Kuteuliwa kwa Rashid Echesa kuwa waziri wa michezo mwaka mmoja uliopita kulipokelewa kwa mseto wa hisia. Wakenya wengi hawakuwa na ufahamu wowote kumhusu ikilinganishwa na mawaziri wengine walioteuliwa. Ili kutafuta mengi kumhusu Echesa, mwanahabari wa runinga Citizen walizuru eneo alikozaliwa Echesa kijijini Shibale huko Mumias mwaka jana, wasijue kuwa mwaka mmoja baadaye ataachishwa kazi ya uwaziri.
Shibale, eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, wenyeji wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Ziara yetu ikituelekeza katika shule ya msingi ya Shibale ambako aliyekuwa waziri Rashid Echesa alisomea kuanzia chekechea hadi darasa la saba. Aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo wakati huo Nicholas Wanguche, na ambaye alimfunza somo la dini, alitueleza kuwa Echesa alipenda michezo na kwamba wadhifa huo ungemfaa licha ya kukosa kukamilisha masomo yake kutokana na matatizo ya kinyumbani.
Kulikuwa na changamoto ya umaskini huko nyumbani na labda kunaweza kuwa na sababu zingine zenye sikuelewa.
Katika eneo hili Echesa anajulikana kama mwanadondia hodari, mchezo alioanza kushiriki miaka 20 iliyopita. Tulikutana pia na wale waliokuwa wakifanya mazoezi na kushiriki naye katika mashindano ya dondi.
Aliniapproach akiwa mtoto mdogo sana. Mamake amemtuma kuokota kuni kidogo, tukakutana njiani. Akaniambia, "Coach, nataka jua boxing." Na nikamwona ni mtoto mdogo sana. Lakini nikamwambia kesho tukutane kwa holi hapa.
The most memorable moment was when he fought and he almost killed somebody in the ring until the coach of the opponent threw in the towel. That is when the prison's team picked him from us, and he went to Nairobi. We bade him farewell.
Na tarehe 2 mwezi Machi mwaka jana, wenyeji wa Shibale wakapata muda wa kusherehekea kuteuliwa kwa mwanao. Miongoni mwa marafiki wake wa karibu ni Joseph Waswa aliyekamatwa hivi majuzi kwa tuhuma za kumwiga rais na kulaghai kampuni ya Samia Africa milioni 10.
Tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais na Deputy kwa kutupa kiongozi mwenye shujaa, kijana mdogo.
Na watu wa Mumias sasa mjue mimi niko na kiti ya kitaifa. Mimi ndo naongea na rais na naibu wa rais.
Na mimi namshukuru sana Rais kwa sababu ya kutambua huyu hustler mwenzetu.
Lakini licha ya matarajio mengi ya kuleta mabadiliko katika wizara ya michezo, muhula wake ulikumbwa na utata, huku akijihusisha na malumbano ya kisiasa mara kwa mara.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila kila mahali anaenda, anaita viongozi wa Western Province, anaanza kuwaambia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hataki Rashid, Rashid ni mtu ya William Ruto. Please Raila, give me a break, I'm not your equal. Hata shamba eka 1000, shamba ambayo ni kampuni ya wakulima Mumias, iliuzwa hapa Busia shilingi milioni 40. Na mwenye alihusika kuuza hiyo shamba si mwingine, ni mmoja wa principals wa NASA, na yuko hapa anaitwa Wetangula. Sasa mwache siasa ndogo ndogo hizi.
Rashid, mimi na watoto rika yako, na mimi hujibizana na Uhuru na Ruto, sio watoto rika yako.
Kinachosalia sasa ni hatma ya Echesa kama mwanasiasa, kwani muda wake katika baraza la mawaziri ulizongwa na pandashika si haba. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.